Huu ni muda wa Niazime Sikio, na kama ambavyo nimekwambia leo ni mwendelezo. Tunaendelea na simulizi ya yule bidada anaendelea kutusimulia namna ambavyo mume wake wa ndoa kabisa alijikuta akiingia matatizoni, unaona bwana, baada ya kuwa na utajiri ambao haukuwa utajiri wa kawaida. Aliupataje? Jana tulianza kusikia story kuhusiana na namna ambavyo alipata utajiri, unaona bwana, lakini leo tutaendelea. Watuone tutafika wapi? Yes, mimi naitwa Samuel Love wa Kienyeji, niko kwenye Niazime Sikio ambayo inaandaliwa na Livingstone Mkoi. Yeye ndo mtu ambaye anatuandalia simulizi hizi, yeye ndo mtu ambaye anahakikisha, unaona bwana, wewe unaipata simulizi hii vizuri kabisa. Unaona bwana, namba ya Livingstone Mkoi ni 0713575718. Kwenye YouTube anatumia Mkoi TV. Mimi natumia Samuel Love kwenye Instagram, ukiandika wa Kienyeji pia inakuja. Kwenye YouTube pia natumia Samuel Love. Unaweza ukasubscribe pale kwa sababu simulizi hii nimeiweka pia pale. Kama ilikupita labda ndo kwanza leo nasikiliza redio, bwana, ipo kwenye YouTube yangu natumia Samuel Love, ukiandika ama wa Kienyeji inakuja pale, subscribe, anza kuisikiliza. Pia ya jana nitaiweka leo, maana jana kidogo nilisema nitaiweka afu mambo yakawa mengi, na ya leo pia nitaiweka leo. Kwa hiyo ni wewe tu unaweza ukaisikiza kuanzia ilipoanza na jana na leo na kesho pia tutaziweka zote kwenye YouTube channel yangu ya Samuel Love. Kwa hiyo subscribe pale ili usipitwe na mambo mazuri, au vipi bwana? Yes, tuko na simulizi hapa ambayo simulizi hii bwana ni ya huyu bidada ambaye anajikuta akiingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu ya mumewe. Mumewe ni tajiri, ni mfanyabiashara mkubwa sana Tanzania, Dar es Salaam hapa, na ana fedha nyingi tu. Lakini kwa bahati mbaya kuna mazingira ambayo yalikuwa sio mazuri. Kuna mazingira ambayo yalimpelekea dada huyu kuwa na mashaka kidogo na mume wake. Sio, unanielewa vizuri? Mashaka ya vipi? Ndiyo haya sasa ambayo anatusimulia hapa. Mumewe ameumwa siku moja, amepata homa kali sana. Wote tunafahamu mtu anapokuwa na hali ya kuumwa kama hiyo, kimbilio letu ni hospitali ili aweze kupatiwa matibabu. Lakini baada ya huyu jamaa kupelekwa hospitalini na kupatiwa sindano kwa ajili ya kushusha ile homa, hali ndio ilizidi kuwa mbaya. Sasa baada ya hali kuwa mbaya, jamaa alikuwa kama anapandisha kichaa na vitu kama hivyo. Rafiki wa karibu wa huyu kijana ikabidi atoe siri sasa kuhusiana na namna ambavyo rafiki yake amepata ule utajiri, na inawezekana hata ndiyo sababu ya hayo matatizo kutokea. Hapo ndo tulipoishia jana. Leo mke wa huyo jamaa mfanyabiashara anaendelea kutusimulia.
Basi shemeji yangu akiwa pembeni anashuhudia, anasema yule mganga alianza kutoa machozi, yani ilo jicho moja lakini lilikuwa linamimina machozi, yani anatetemeka, yani yuko kama anataka sijui apae sijui afanyaje. Akamwambia mume wangu, wewe unakuwaje mtoto wa kiume muoga muoga hivi? Hebu fanya malize zoezi haraka, au unataka na mimi nikosekane? Watu wengi wananitegemea mimi hapa. Yani anaongea, yani yule mganga maneno yote yalimtoka duniani, akawa anamwambia, unajua mimi Watanzania wangapi wananitegemea? Mimi bado ni tegemeo la Watanzania kufanikiwa. Hebu fanya nilichokuambia. Yani mganga alikuwa aliongea maneno yote anayoyajua yeye. Basi yule mganga ameshamaliza maneno yote, ajielewe anafanyaje. Shemeji anasema kidogo pembeni anaona vile viungu vina, yani vinataka kama kupasuka, yani kwanza kuna tetemeka pale walipo. Yule mganga anamwambia, mimi bado nategemewa. Maliza zoezi haraka, mimi nategemewa. Unakuwaje muoga hivi, mtoto gani wa kiume? Yani aliongea yule mganga. Shemeji anasema mimi nimekaa tu naangalia, sina cha kufanya, nikiangalia ardhi yenyewe inavurugana. Yule mganga anazidi kusema, unafikiria wazee mimi nawaambia nini?
Niazime Sikio.
Kwa mujibu wa mtu ambaye anatusimulia hii simulizi, unaona bwana, ambaye ndo huyo shemeji sasa anatoa simulizi kuhusiana na rafiki yake pamoja na huyo mganga, anasema kwamba mwamba aliomba kubadilishiwa masharti kwa sababu lile sharti ambalo alikuwa amepewa lilikuwa gumu.
Au unataka unipoteze hapa duniani? Yule mganga ameongea ameongea, basi mume wangu akajishusha akamwambia, samahani bro, yani naomba unipe sharti lingine, lakini la kumtoa mama limenishinda, naomba unisaidie kwa hilo. Yule mganga akamwambia, ulishakubali tangu mwanzo na usije ukategemea kwamba unaweza ukafanya zoezi lingine. Ukishakubali umekubali, na leo kama utafika Dar es Salaam, mimi hapa labda sio mimi mganga. Basi shemeji alikuwa hana jinsi, amekaa anaangalia.
Tu anavyosema yeye shemeji yangu. Basi yule mganga kidogo akashusha pumzi kidogo, akiwa bado anaendelea kulalamika, ulishakubali tangu mwanzo, ulishakubali, yani unanisababishia mimi wazee wangu wanikasirikie, yani umewakasirisha wazee wangu sana wewe. Kawa amekaa, sijui ndo anaita tena miungu yake, sijui ndo alikuwa anafanyaje. Basi yule mganga yani pale walipokuwepo palikuwa pamesha kuwa yani kama sijui niseme ardhi inataka ipasuke. Basi yule mganga akaanza kama kuita miungu yake, sijui ndo anaibembeleza tuseme. Kiukweli mwandishi kama angekuwa shemeji leo nahisi yeye ndo angehadisia yote,
Niazime sikio.
Huyo bidada anaendelea kutusimulia namna ambavyo mambo yalikuwa mazito na yule mganga bwana witch doctor, unaona bwana, alibidi aombe kwa imani zake kuomba mizimu yake ili aweze kutulia, au sio bwana? Mambo yalikuwa mazito kweli kweli.
maana yeye aliyonieleza tu ni haya. Nikimkumbuka shemeji yangu mimi naumia sana kiukweli. Basi yule mganga akaendelea kuita miungu yake, anapigia magoti pale kwenye vile viungu. Ameendelea kuomba omba, ameomba kidogo, pakaanza kutulia, pakapita kama upepo mdogo. Basi kale ka upepo kalivyopita, yule bado akaendelea kama kufanya kama ibada hivi anafanya. Basi akapita pale kwenye vile viungu kama vile anawashukuru, sijui anafanyaje walivyotulia, akavishukuru, akarudi kukaa pale alipokuwa ameanza mwanzo. Basi akakaa kama dakika 10 hivi anavyosema shemeji yangu. Anasema akanyanyua jicho lake hilo moja, akamwangalia mume wangu, akamwambia, wazee wangu wamekupa sharti moja la mwisho, kabla hujatoka hapa ulete milioni 20. Alivyomwambia alete milioni 20, akamwambia pia na utafute mbuzi weupe watano wenye hapa kichwani kwao wenye madoa kichwani, hapo katikati ya kichwa mwandishi.
Niazime sikio.
Kama unavyojua mara nyingi mganga aagizagi mchicha, anaagiza mbuzi au vipi bwana? Kaagiza watano. Jamaa amepewa hiyo adhabu, unaona bwana, akabiliane nayo.
Kondoo nao pia wa kiume wawili ambao bado hawajafanywa kama kwetu sisi wanasema kuwasiwa. Basi mume wangu alivyokuwa uoga na anavyompenda mamake, alinyanyuka kama kichaa, kaenda kadraw pesa. Walizunguka kijiji cha Iringa, Mungu alivyo mkubwa kule ni wafugaji, wakapata wale kondoo, wakapata na wale mbuzi, wakarudi kwa mganga, wakapeleka hivyo vitu. Basi jioni yake mume wangu ndo akaanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Basi ndo wakati huu shemeji ndo haya maneno alionihadisia kipindi tupo kwenye kikao, ndo aliyaongea maneno haya yote kabla ya kifo chake kumkuta, mpaka mume wangu kuumwa, kwa chanzo kilikuwa hicho. Basi baada ya shemeji kutuambia maneno yote hayo, yeye akanyanyuka akaenda kama ndani. Basi mume wangu wakati huo bado yupo kule kwenye hospitali ya Muhimbili. Mume wangu mimi kakake alikuwa ndo anaenda mara kwa mara kumwangalia, maana mimi nilishindwa kabisa. Basi shemeji kuingia ndani, yani shemeji yangu mimi kiukweli hata kifo chake sijui kilitokeaje,
Niazime sikio.
Yule mwamba ambaye alitoa ile siri sasa kuhusiana na kilichotokea kwa rafiki yake alimkuta mazito kweli kweli.
kwa sababu kaingia ndani, siku ya kwanza yuko sawa, siku ya pili kama hayupo yupo sawa, yani siku ya tatu baada ya kutoboa ile siri, shemeji yangu mimi alifariki. Yani alikufa, yani alikuwa amelala usiku, asubuhi naenda kumwamsha shemeji na kuta alishakufa. Kweli niliumia sana. Basi wao mashemeji zangu, ndugu zangu, ndugu wengine wakachukua mwili wa shemeji yetu mdogo wakaenda kuuzika Moshi. Ila mimi nilibaki kwa sababu ya kumwangalia mgonjwa mara kwa mara, nilikuwa naenda hospitali. Basi shemeji walivyozika tu, yeye akageuza shemeji mkubwa kuja huku nyumbani. Kwa hiyo alivyokuja akaniambia, shemeji, wewe mwenyewe umesikia tatizo la mume wako, na kama ndo hivi haina haja ya kusema eti hospitalini ndo atapona. Cha msingi tukamchukue tuanze kuhangaika. Unajua ukishaolewa mwandishi na wanawake wenzangu wengine wote mlioolewa mnanisikia ninachokisema kwamba mume wako akiwa mzima ndio unaweza ukawa na maamuzi naye, ila akishaumwa kama hivyo viongozi wa kwenye familia yao ndio huwa wanasimama sana.
Niazime sikio.
Anachokisema udada ni kweli, na kaka mkubwa wa mumewe alijitokeza na kufanya maamuzi ya kuanza sasa kumhangaikia ndugu yake ili aweze kupata hiyo tiba.
Shemeji akaenda kama hospitalini hivyo, akaomba kama rufaa, akapewa mgonjwa wake. Akaja nyumbani akaniambia, sasa shemeji, mimi nataka niende Lindi. Nikamwambia unaenda Lindi shemeji kufanyaje? Akaniambia nataka nimpeleke huyu nani Diki kwenye matibabu huko, kwa sababu kuna mganga nimempata huko, ni mganga ambaye ni hatari, ni mganga ambaye ni kiboko sana, saidia sana watu. Niliumia sana, lakini sikuwa na jinsi, kwa sababu sikuwa na nguvu tena ya kusema nina amri ya Ya kusema hivyo. Basi nikanyamaza tu, japo mi waganga huwa siwaamini kabisa kwenye maisha yangu. Mi huwa nilikuwa namwamini sana Mungu, yani popote pale, yani nilikuwa napenda kumtanguliza Mungu na kumwamini. Asubuhi akamwandaa, yani mume wangu amefungwa mikamba hivyo hivyo. Basi akamchukua, kulikuwa kuna magari kama manne hapa nyumbani, akachukua gari moja akajaza mafuta, akaondoka na ndugu zake wengine, wakamweka kwenye gari, wakaanza safari ya kwenda Lindi.
Niazime sikio.
Safari ya kutokea Dar es Salaam kuelekea Lindi ilianza na nia na madhumuni ni kutafuta auheni ama tiba ya huyu jamaa.
Basi mi nikiwa nyumbani bado nikawa naendelea kumuomba Mungu, nikamwambia Mungu wewe ndo unayejua, nikamwambia Mungu nisaidie kuhusu mume wangu, naomba umtetee wewe na umponye, mimi nakuamini wewe ndo utakayenisaidia. Nimekaa nyumbani, maelekezo yote huwa nilikuwa nayapata. Walipofika kwa huyo bibi, huyo mbibi akawaambia kwamba dogo wenu ametupiwa jini. Ile jini inabidi tumpeleke kwanza baharini humu, na kilinge changu mimi nataka tumpeleke kule ili wakamwamrishe huyo jini atoke. Basi kwa mujibu wa shemeji yangu mwingine ambaye tulikuwa tunaelewana sana, ndo alikuwa huwa mara nyingi ananipa kila kinachotokea huko, wananipa taarifa. Basi akaniambia kwamba huyo bibi amesema kwamba anatakiwa apelekwe baharini akatupwe mule ndani, ndo maana majini wengi wanaishi baharini, kule kuna wakubwa wao, ambapo watakapomtupa kule wale jini mkuu anaweza kuamrisha huyu na akatoka. Nilikuwa nayapokea majibu yao, lakini nilikuwa siyaamini
Niazime sikio.
Sio rahisi kuamini hasa kwenye vitu kama hivi, lakini bidada ililazimika afanye kwa sababu alikuwa anatafuta tiba ya mumewe.
wala nilikuwa yani haviniingia akilini, ila nilikuwa naendelea kulia na kumuomba Mungu. Yani mimi nilikuwa mtu wa kulia kila siku, nilikuwa mtu wa kulia masaa yote, yani sikuwa naelewa cha kufanya. Basi yule mganga akasema kwamba mnahitajika sana muwe na moyo wa ujasiri, kama mnahitaji ndugu yenu apone, cha muhimu hapa ni kuwa na ujasiri, kwa sababu tutamtupa baharini, atakaa ndani ya siku 7 na tutamfunga mikono na miguu. Na kingine alifungwa mume wangu jiwe la, yani haya matofali ya nchi 6 ukubwa ule na uzito wake, wakamfunga mawili, na alisema wanampeleka usiku wa saa 7. Basi ilipofika usiku wakachukua boti wakampakiza mume wangu na wafanyakazi wale. Kumbuka kipindi hicho walisema wamemfunga mikono na miguu na jiwe ukubwa wa nchi 6, na baharini anaenda kutupwa akae siku 7. Ni vitu ambavyo havifikiriki, yaani ni kitu ambacho hakiaminiki mtu akakae baharini siku 7.
Niazime sikio.
Kwa mfano ungeambiwa ukakae baharini siku 7 vipi ungekubali? Lakini huyo jamaa kwa sababu alikuwa anaitafuta tiba hakuwa na namna, ilibidi akubaliane tu na hali halisi.
Maana yule mganga alikuwa anaishi karibu na ufuko wa bahari na ana wafanyakazi wake. Wale wafanyakazi wakamchukua mume wangu wakapanda naye kwenye hicho kimtumbwi, sijui kiboti. Wameenda mpaka katikati ya bahari. Walichokifanya, walimchukua mume wangu akiwa amefungwa vile vile, wakamtupa ndani ya bahari. Yaani mimi huwa sikuamini kama walifanya hivyo kweli. Wafanyakazi wakarudi, shemeji yangu mimi kwa mujibu wake anavyosema kwamba walirudi peke yao, ndio walimwacha baharini, na walishuhudia kabisa kumuona anavyozama mpaka alivyopotelea kabisa, ndo aliporudi. Basi kuanzia siku hiyo kuweza kula wala kunywa, yani nilipitia kipindi kigumu sana ambacho sikuwahi kufikiria kwenye maisha yangu. Basi na wakati huo kwamba biashara yani hakuna mfuatiliaji tena, yani niliachia tu vijana wakawa wanasimamia, wakikwambia tunaomba hichi unafanya, basi account number nikawa nawapa, yani biashara yani hata sikuielewa. Basi siku zinavyoenda hivyo hivyo mpaka siku 7.
Niazime sikio.
Siku 7 zilipita kiukweli za yule jamaa kukaa baharini kwa ajili ya kutibiwa.
Kabla ya mganga kumtibu mume wangu alisema kwamba gharama zake ni milioni 20, ila aliomba kama advance kwanza, akapewa milioni 10 ili amtibie kwanza, akishamaliza hizo nyingine apewe. Basi watu, shemeji akanipigia simu. Kikweli mimi hata nilikuwa siulizi nini wala nini, alivyoniambia inahitajika milioni 20, nilichokifanya mimi niliituma. Basi kwa kipindi hicho kikweli mimi walikuwa wakinipigia simu wakiniambia inahitajika milioni 2 sijui ya wafanyakazi, inahitajika milioni 7 sijui ya kufanyaje. Kikweli mimi nilikuwa siwazi chochote, nilikuwa natuma tu hela, maana nilitamani sana mume wangu apone. Yani kikubwa nilikuwa nawaza uzima wa mume wangu. Basi wakawa na niambia kama hivyo, siku nyingine wewe tuma hela kiasi fulani, natuma. Yani kiukweli nilituma hela ambazo hata Ukiniambia nikae chini nipige mahesabu sikumbuki. Siku zilivyotimia, mume wangu wakarudi wale wale wafanyakazi kwenda kumtoa. Yani walimleta mume wangu, alikuwa kama kapoteza network, yani hajitambui, hajielewi.
Niazime sikio.
Mwamba siku 7 zimepita, lakini alivyorudi alirudi tofauti kidogo na matarajio ambayo aliwekwa.
Kama unavyomwona ndugu mwandishi alivyopoza tangu ametolewa huko kwa huyo mganga, ndio yupo hivyo. Tofauti na kipindi cha nyuma pia, kama mnakumbuka kwamba alikuwa kama chizi, yani alichanganyikiwa, yani alikuwa kama kichaa, ila kwa sasa hivi yani hakuna anachoelewa. Ukitaka saa nyingine kama kitu hakitaki anatingisha tu kichwa, haongei, hawezi hata kunyanyuka. Basi mume wangu baada ya kutoka Lindi alikuwa nyumbani anaendelea na hiyo madawa aliyopewa huko ya kuogea, sijui ya kufanyaje, akawa anaendelea kutumia zile dawa kumtengeneza ndugu yao. Basi siku ya siku shemeji anakuja tena ananiambia kwamba shemeji, kuna mganga mwingine nimempata. Kwanza shemeji yangu haiti mganga, anasema kuna dokta mwingine nimempata. Nikamwambia basi sawa shemeji, huyo dokta wapi? Akaniambia huyo ni mganga yuko hapo Tinyanga Gambushi huko ambapo walienda. Aliniambia sijui wanapikwa. Shemeji aliporudi alinihadisia kwamba walikuwa wana yani mapipa fulani kama kule nyumbani kwetu, kama watu wa kijijini Moshi wanayajua, yanapikia pombe, yani linawekwa jikoni linachemka, linatokota hatari, ndo walimdumbukiza mule.
Niazime sikio.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Naomba leo tuweke pause hapo, kesho tutaendelea ili tuweze kusikia.